Wapendwa katika Kristo, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi iliyo njema, namshukuru Mungu kwa umbali ametoa kufika siku ya leo. Sifa na utukufu ni kwake. Ni wakati ulio mzuri tena, tunawakaribisha katika ibada, ikiwa ni ibada yetu ya monthly meeting, na najua ya kwamba utaandamana pamoja nasi katika ibada hii fupi tunapowaletea neno, na najua kwamba sisi wote tunaenda kubarikiwa. Kwa hiyo na kusihi ukachukue hii nafasi fupi ukaandamana pamoja nasi katika neno la Mungu. Kwa hivyo nataka nichukue hii fursa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ni mtumishi wetu Pastor Gideon Bionga ili akaweze kunena pamoja nasi. So nitaomba tu kwa imani sisi wote tukaweze kuinamisha vichwa zetu na tuombe ili akakuje kunena pamoja nasi. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakupa sifa na utukufu. Ya leo tumekusanyika tena katika kanisa hili kwa ajili ya kukupa sifa na utukufu. Asante kwa sababu ya waamini wote Mfalme, mahali walipo na wasikilizaji wetu wanapoenda kuwa pamoja nasi katika ibada hii fupi, Roho wako Mtakatifu akaweze kuwaongoza. Mtumishi wako namleta mikononi mwako, kamtumikie kama upendavyo kupitia uwepo wa Roho Mtakatifu. Uinuliwe na upewe sifa katika pendo la Yesu, naomba na kuamini. Amen.
Mpendwa msikilizaji, popote ulipo, ni mara nyingine tena ambayo ninakukaribisha katika neno letu la siku ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba Mungu ni mwema, amezidi kukuhifadhi, amezidi kukulinda na zaidi yoyote kukukinga aina yote ya maradhi na hali yote ya kimaisha ambayo inaweza kudhuru afya yako. Ni wakati mwema ambao tunataka tushiriki neno, mimi pamoja na wewe, kutoka kwenye kitabu cha sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 8. Na kiini chetu cha siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu Yerusalemu mpya. Our theme is the New Jerusalem. Text from the book of Revelation, chapter number 21, verses 1 to 8. Na ni kitabu ambacho kinatupa tumaini, kwa sababu kwa mara nyingi tukiwa kama wafuasi wa Yesu Kristo, tuna lengo, tuna nia kumtumikia Mungu katika maisha yetu yote. Na kumcha Mungu ni kutubu dhambi na kupata kibali kuandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ndiposa wakati ambapo Yesu atakuja, utaimba haleluya hosana, ukirithi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hiki kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kilikuwa kinaonyesha mfano wa Yesu na kupeana onyo na tumaini kwa waumini. Mwandishi akiwa Mtume Yohana ambaye alikuwa mshahidi wa Yesu wa karibu. Kitabu ambacho kiliandikwa miaka ambayo ya karne 95 katika kisiwa cha Patmo, mahali ambapo Yohana alikuwa amefungwa na mamlaka ya Warumi.
Wakati ambapo kiongozi Domitian alikuwa anaongoza, na inaonyesha ya kwamba wakati ambapo Yohana anafunuliwa yale ambao tunaenda kujifundisha siku ya leo, ni wakati ambao Wakristo walikuwa wanapitia katika hali ngumu, wakati ambapo walikuwa wanauawa, wanafungwa, wanaangamizwa ili kukandamiza neno la Yesu Kristo. Na tukiendelea kuangalia katika hiki kitabu, tutakuta ya kwamba tunapata tumaini ya kwamba yeyote ambaye atavumilia, atapigana vita ambavyo ni vitakatifu, hatimaye atapata uzima wa milele na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya milele na milele. So the book of Revelation was written to reveal the identity of Jesus Christ and to give warning and hope to believers. The author was John Apostle, and it was written to seven churches in Asia and believers everywhere. The tenth written was approximately 1895 from Patmos. Most scholars believe that the seven churches in Asia who had John writes were experiencing persecution that took place under Emperor Domitian in 1890 to 95. It seems that the Roman authorities had exiled John to the island of Patmos off the coast of Asia. John had been eyewitness of incarnate Christ, had a vision of glorified Christ. God also revealed to him what will take place in future, judgment and the ultimate triumph of God over the evil. Na ninaposoma, kwa sababu nilikuwa nimezungumzia kwa Kiswahili, nimezungumzia kwa Kiingereza, nataka tusome na wewe msikilizaji wangu mahali ulipo, andiko kutoka kitabu cha Warumi Revelation chapter 21 verse 1 to 8. Then I saw heaven and a new heaven and a new earth. The first heaven and the first earth disappeared and the sea vanished. And I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared ready like a bride dressed to meet her husband. I heard a loud voice speaking from the throne. Now God's home is with human beings. He will live with them, and they shall be his people, and God himself will be with them, and he will be their God. He will wipe away all tears from their eyes. There will be no more death, or crying, or pains. The old things have disappeared. Then the one who sits on the throne said, "And now I make all things new." He also said to me, "Write this, because these words are true and can be trusted." And he said, "It is done. I am the first and the last, the beginning and the end. To anyone who is thirsty, I will give the right to drink from the spring of the water of life without paying for it. Those who win the victory will receive this from me. I will be their God and they will be my children. But cowards, traitors, barbarians, murderers, the immoral, those who practice magic, those who worship idols, and all liars, the place for them is the lake burning with fire and sulfur, which is the second death. Msikilizaji wangu, ni andiko ambalo linatuonya na wakati mwingine linatupa tumaini. Yohana alipokuwa amefungwa kwenye kisiwa cha Patmos, alifunuliwa na Yesu Kristo haya mambo ambayo nimekusomea siku ya leo. Na sisi kama Wakristo tuna lengo moja, tuna lengo moja ya kwamba tuna vifo viwili.
Cha mwili na tuna kifo cha kiroho. Na mimi na wewe msikilizaji wangu, tunapigana vita vilivyo vitakatifu ndiposa tufe kifo kimoja, na kila ambacho kimebaki cha kiroho kisitupate katika maisha yetu. Na tunapofahamu ya kwamba wakati ambapo Yohana anaandika haya maneno ambayo anafunuliwa kutoka juu mbinguni, anazungumzia mimi na wewe jinsi alipoona Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya, nikifafanua, ni mahali ambapo Mungu ataweka watu wake wakae kwa utulivu bila tashwishi yoyote, bila shida yoyote. That is the New Jerusalem. Kwa sababu tumeambiwa hapo Yerusalemu mpya inashuka kutoka juu mbinguni, na Biblia inatuambia kwamba already we have a new Jerusalem in our life. So kila mtu ambaye ameokoka na amekubali Yesu Kristo ni Bwana, yeye amo katika Yerusalemu mpya, kwa sababu hata kufa kifo cha pili tena, haya mambo ambayo umetaja yote hata yaona katika maisha yake, kwa sababu Yerusalemu mpya hatutakuwa na kisa, hatutakuwa na njaa, hatutakuwa na maafa, hatutakuwa na kiu na kadhalika. Kila kitu kitakuwa mahali pale, kwa sababu utakuwa umekufa tu kifo kimoja cha mwili, lakini kiroho haujafa. Ndio nakuhimiza msikilizaji wangu, ikiwa umeamua wewe ni wa Yesu, kuwa wa Yesu, kwa sababu anatuambia kwamba I saw a new heaven and a new earth, the old had passed, disappeared. Yaani yale mambo ya zamani yamekwisha. Wakati ambapo siku yake itafika na utoke hapo ulimwenguni na Yesu aje kuchukua kanisa lake, ule ambaye hata kufa kifo cha pili atakuwa ametoka kwa mambo ya zamani, yatakuwa yamemuondokea. Kila kitu ni kipya katika maisha yake, na ndio tunatafuta huu uso wa Bwana kila wakati. That is why we are here worshiping him in truth and spirit. We want to inherit the kingdom of God, kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba siku ambayo Yesu atakuja tutakuwa na kilio na vilio na kusiaka meno kwa wale ambao wataona wengine wakipaa wakienda kukutana na Yesu mawinguni, na wao wamebaki wakingojea kuingia katika ziwa la moto. So it is our responsibility as Christians kuona ya kwamba tutafanya nini ndiposa tukuwe na Yesu karibu kila wakati. Na anatuambia kwamba Yesu, Mungu anasema atatengeneza makao, na hayo makao yeye ataishi pamoja na sisi. Kwa hivyo tumaini ni kwamba tunapotekeleza yaliyo ya haki, tunapojitakasa kila wakati tukitoka kwenye dhambi, wakati ambapo haujulikani ukifika, tutaenda kuishi na Mungu. Ndio unaona kwamba tukiwa na shida kama ya maafa, at this particular moment we are mourning, watu wanakufa kiholela holela, watu wanauawa, watu wanajitia kitanzi, watu wanakufa coronavirus, watu wanakufa maradhi mengine. Lakini tumaini la wewe na mimi ambayo tuko hai, lazima tujue kwamba ama tujiulize kwamba kama ni mimi ambaye ningekufa coronavirus jana, nitaenda wapi? Nitakuwa nimeangamia tu na corona namna hiyo, ama corona sitaniua, lakini sitakufa kifo cha pili. Tutakaa na Mungu milele na milele. Hilo ndio swali ambalo inafaa mimi na wewe tujiulize, na tunapojiuliza lazima tukue karibu na Mwenyezi Mungu. Nafikiri utasoma hapo tunaposoma Revelation chapter 21 verse 1 to 3, unaweza soma Second Chronicles verse 6 and 18, chapter 6 verse 18, Second Chronicles chapter 6 verse 18, Isaiah 66 verse 22, Isaiah 66 verse 22, then Second Corinthians chapter 6 verse 16. Second Corinthians chapter 6 Verses 16. The earth will not last forever. Yaani unaposoma hivi vifungu vyote na sehemu ambayo nimetoka, inaonyesha ya kwamba huu ulimwengu hautakuweko milele. Huu ulimwengu utaenda kubatilika, utatoka na tutapata nchi mpya ambayo tutaenda kuishi na Mungu wala ambao tutakuwa ni wateule wake. Revelation chapter 4, chapter 21 verses 4 to 6. Ndio tunaangalia vile Mungu anatuambia. Yaani anatengeneza kila kitu mpya na anasema yeye ndio mwanzo tena mwisho, Alpha and Omega. Na anatuambia hapo ya kwamba yeyote ambaye atamwamini atampa maji ya bure ya uzima. Tunataka tuangalie upya. Hata wewe wakati ambapo Yesu Kristo atakuja kuchukua kanisa lake, siku hiyo tunaambiwa ya kwamba makaburi yatafunguka na waliokufa watatutangulia wakiwa na image nyingine, hataonekana vile alikuwa akizikwa kaburini, vile alikuwa anaishi ulimwenguni. Atakuwa na sura mpya na maumbile mapya. Hii ndio inamaanisha kwamba kila kitu kitabadilika wakati ambapo Yesu atakuja kuchukua kanisa lake. Na anasema yeye ndio mwanzo tena mwisho. Hakuna mwingine ambaye alianza tena atakuwa mwisho, ni yeye peke yake. Yeye ndio Alpha and Omega, yeye ndio mwenye mamlaka supreme. Hakuna mwingine kama yeye ambaye tunamsifu, tunamwabudu kila wakati, tukitafuta uso wake kila wakati. Na haya maji ya uzima mwenye atayanywa ni yule ambaye ni mteule wake. Wewe ukiwa mwenye vita ambavyo nimetaja pale chini, wewe hutakunywa hayo maji ya uzima. Maji yani ni uzima wa kiroho. Huwezi kupata uzima wa kiroho kama wewe ni mtenda dhambi. Huwezi kupata uzima wa kiroho kama wewe ni mtu ambaye hamwabudu Mungu, unaabudu miungu. You cannot, you can't. Yule mwenye atayanywa haya maji ni yule ambaye ni mteule wake, ambaye Mungu amemteua, amemchagua, amemuidhinisha, na huyo ndiye atakuwa anangojea kuishi kwa vile. Kwa hivyo Mungu anajaribu kutuonyesha hapa ya kwamba ana uwezo, and he is the only one who can give you the water of life, maji ya uzima, nobody else. Tunaona watu wanatembea na maji hata kwa chupa wanamsia watu, ati hii ni maji ya uzima, sijui nikikumwagia na kadhalika. Tuna maji, yani uzima wa kiroho, sio physical things ambazo unaweza kuona macho kwa macho. Ni siri ambayo Mungu anaweka ndani yako wakati ambapo anajua kwamba wewe uko pamoja na yeye na una haki ya kuishi, una haki ya kurithi ufalme wa Mungu. Huyo ndio yule ambaye ya kupewa maji ya uzima ambaye hayatoshi chochote. Msikilizaji wangu, tunapoangalia katika Isaya 25 mstari wa 8, Revelation chapter 1 verse 8 na 2 Corinthians 5:17 itatueleza pamoja. Amezungumzia kuhusu kutengeneza kila kitu kuwa mpya, mwanzo na mwisho, na tena maji ya uzima ambayo tunayofurahia kuyanywa tunapoendelea kurithi ufalme wa Mungu. Na inatuonyesha kwamba wakati ambapo tunapokea haya maji ya uzima, siku ambayo Mungu anakuja kukaa pamoja nasi, atatuondolea kila tabu, kila kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua katika maisha yetu. Kwa hivyo sometimes wacha tufurahie wakati ambapo Mungu anakuita. Don't be scared wakati ambapo unasikia kifo. You see, ukiogopa kifo then haujui mahali ambapo unaenda. But kama unajua ya kwamba right now Urithi ufalme wa Mungu, hautakuwa na uoga wowote wakati ambapo utasikia hiki na hiki kinatendeka. Provided tu umesimama imara na neno la Mungu, umesimama imara ukimtetea Yesu Kristo. Watu wanakuwa scared wakati wanasikia mambo ya kifo, kifo cha ogopa, lakini lazima uogope ukijua kwamba uoga wako una kitu ndani yako, lakini wakati ambapo alijua kwamba nitafufuka, he was not scared. Walifanya vyenye walitaka, lakini mwisho alifufuka, na hapo mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Even we ourselves, if we worship our living God, we trust in Him, we serve Him, know that we are going to inherit the kingdom of God. And this is what we are looking for as Christians. Kwa hivyo tusiwe na uoga, tusiwe na uoga wa hii kifo cha kwanza. Kifo cha pili ndio inatakana tukuwe na wasiwasi, kwa sababu hapa ulimwenguni sisi tunapita, muda wetu ni mchache, lakini hii nchi mpya na mbingu mpya ambayo tumesomewa siku ya leo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 ni mahali pazuri ambapo labda mimi na wewe tutatamani tungekuwa huko miaka iliyotangulia. Revelation 21:7-8. It is talking about victorious and inheritance. Unajua baba yake akiwa na mali, enyi kama watoto wake mnatafuta kila mbinu ya kumfurahisha baba ili awakawie hiyo mali yake, mkarithi hiyo mali yake. Na kupata hiyo mali lazima umfurahishe kila wakati, na ukimfurahisha kila wakati unaweza kukuta ya kwamba umepata sehemu kubwa. Na ufalme wa Mungu uko namna hii, kwa sababu nazungumzia kuhusu hapa, wanazungumza tunakuta ya kwamba hapo kwa victorious, tunakuta ya kwamba victory ni mtu ambaye ni mshindi. Kama umekimbia mbio marathon na umeshinda, unapata nini? Unapata zawadi, unapata tuzo. Kama hutashinda, hutapokea. Kama ni vikombe inakuwa na number 1, 2 and 3, wewe utapata number 3, mwingine number 2, mwingine number 1. So number 1 is a winner. Na katika maisha yetu ya Ukristo, msikilizaji wangu, yako namna hiyo. Mbio hizo ambazo tunakimbia tukitafuta uso wa Bwana zitaonyesha, zitadhihirisha ulikuwa unakimbia namna gani. Na ndio unakuta ya kwamba tuko na victory, na tukimalizia hapo unakuta, wacha nisome hapa, unakuta anasema hapa ya kwamba those who win the victory will receive this from me. I will be their God and they will be my children. But the cowards, traitors, barbarous, murderers, immoral, those who practice magic, those who worship idols, and all liars, the place for them is the lake burning with fire and sulfur, which is the second death. Unasikia haya mambo ambayo tunasomewa, haya mambo ambayo tunajaribu katika maisha yetu. Lazima nisome kwa Kiswahili, msikilizaji wangu. Mshindi yeyote atapokea hicho, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Lakini watu waoga, wasioamini, wapotofu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na waongo wote, mahali pao patakuwa ndani ya lile ziwa linalowaka moto na madini ya kiberiti. Hicho ndicho kifo cha pili. Nafikiri umenielewa sana. Nimesoma kwa lugha ya Kimayai na Kiswahili. Haya mambo ambayo Huu ni wakati wa kutubu na kuacha mambo ya uoga, kuacha mambo ya uzinzi, mambo ya mauaji, mambo ya kuabudu masanamu na mambo ya uongo. Haya mambo yote ambayo tunataka na kuwa na kutoamini Mungu. Ambia Mungu siku ya leo ya kwamba Mungu nisamehe, ninakuamini na ninakuabudu. Ninajua wewe Mungu, wewe ni mwanzo tena wewe ni mwisho, na hamna Mungu mwingine. Ili haya mambo yote ikatoweke kwenye maisha yako. Inapotoweka kwenye maisha yako, msikilizaji wangu, maisha yako ya kuishi mara ya pili baada ya kifo cha kwanza, una matumaini makubwa. Na kama haya mambo hata jambo moja unalitenda, hata uoga peke yake, ujue ya kwamba ile ziwa la moto ambalo tunaambiwa na Biblia ya kwamba linakungojea, ambalo linawaka na moto usiozimika, linakungojea. Msikilizaji wangu, Yohana alipofunuliwa haya mambo alikuwa kwenye shida, alikuwa mfungwa ambaye alikuwa ametengwa, lakini Mungu alimtafuta mahali ambapo alikuwa amefungiwa ili asieleze injili ya Bwana. Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba msikilizaji wangu, Mungu anakuona mahali popote ambapo uko. Haijalishi unakaa maisha ya aina gani, haijalishi una gani, uko na shida gani, haijalishi una maumbile gani, Mungu anakuona na Mungu anakuhitaji utumikie kueneza injili yake. Forget about all the difficulties you are passing, but spread the word of God. Spread the gospel. Saidia watu wa Mungu wanaangamia. Watu huko nje wanatafuta neno la Mungu, wanataka mtu wa kuwafikia. Sahau shida zako, eneza neno la Mungu, na wakati wa mwisho utapokelewa ukirithi ufalme wa milele. Na haya mambo tu kwa wakati una mambo mengi ambayo inatendeka, mambo ya kuabudu masanamu haswa katika nchi yetu ya Kenya, na ndio imeleta maafa. Unasikia mume ameua mke, mke ameua mume, mtoto wa miaka 7 anajitia kitanzi, kitu ambacho hakijawahi kutendeka ulimwenguni. It is because of God we are worshiping. Wale miungu ambao tunaabudu ndio wanaleta haya. Mama ananyonga watoto wake wanne, anasema ameingia kwa timu ya devil worship. Kama alijua ni devil worship, kwa nini alienda kujiunga? Msikilizaji wangu, shika neno la Mungu likae ndani yako. Tembea na neno la Mungu, lala na neno la Mungu mahali popote ambapo unakaa, mahali popote ambapo unaishi, mahali popote ambapo unafanya kazi. Na hiyo ndio kinga peke yake ambayo itakukinga, na ile tumaini ambalo uko nalo litakufanya utaishi na Mungu vile alisema ya kwamba tutaishi na wewe katika Yerusalemu mpya. We are all waiting to live in a new Jerusalem, and the new Jerusalem is in our hands. Iko mikononi mwetu kwa wakati huu. Ikiwa haya mambo ambayo Mungu ametuambia tusifuate yatatoka katika maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, na tutaamini Mungu na tutaabudu Mungu. Unaposoma hapo naambiwa second death, na ndio kifo ambacho ninarudia msikilizaji wangu, hicho ndio kifo kibaya. Wacha tafadhali msikilizaji wangu, tukiepushe kile kifo cha pili ambacho ni cha milele na milele. Utasoma Romans chapter 8 verse 14, Romans chapter 8 verse 14, then Ephesians chapter 5 verse 5. Hiyo mistari na Revelation 21 7 to 8, ukisoma zote ukizilinganisha pamoja, ukifananisha, zinatuonyesha tumaini na wala ambao hatuna tumaini vile tutaangamia kwenye ziwa la moto. Na nataka niseme hivi, wale ambao nimefundisha ama wamesoma eschatology, somo ambalo linatufundisha kuhusu kukuja kwa Yesu kwa pili. Mungu hataki tuende jehanamu. Jehanamu ilitengenezewa shetani.
Mungu anataka kila mwanadamu arithi ufalme wa mbinguni, lakini ni mimi na wewe ambaye tunatafuta jehanamu kulingana na matendo yetu. Please, badilika, badilisha maisha yako, umuishie Mungu, uachane na tamaa ya vitu vya dunia na utumaini ya kwamba Mungu ako na mtaishi na yeye milele na milele. Conclusion. Friends, wherever you are listening to me now, have you ever wondered what eternity will be like? The holy city, the New Jerusalem, is described as the place where God will remove all our sorrows. Forevermore, there will be no death, sorrow, crying, pains. What a wonderful truth. No matter what you are going through, this is a tremendous hope and encouragement to the we are with God, with our sin forgiven and our future secure. We will and we will be made like Him. But cowards are not those who are faint-hearted in their faith, or who sometimes doubt or question, but those who turn back following God. They are not brave enough to stand up for Christ, but those who are victorious will endure to the end and receive the blessing that God promised. May God bless you as you are waiting to inherit the kingdom of God and entering the new Jerusalem. God bless you.
Praise God. Kwa hivyo mpendwa, najua umepokea neno na hilo neno najua limekubariki. Hasa tumeambiwa ya kwamba kuna New Jerusalem, that is a revelation, na hiyo revelation najua imekufikia. So uko na nafasi ya kufanya maamuzi, kwa sababu wengi tunaogopa kukufa kwa sababu ya vifo mbalimbali. Hata wakati unaogopa kufa kwa sababu ya corona, lakini kuna second death. Je, utaepuka? Ni wewe ufanye hima ya kwamba ufanye jukumu lililo kuu ili uepuke kifo ya pili, na sisi wote tukaweze kurithi the New Jerusalem ambaye Yesu ameenda kuandaa kwa sababu ya maisha yetu. Kwa hivyo mpendwa, hilo neno endelea ukilitafakari na ufanye jinsi neno limekuonya. Hasa tusiendelee kufanya yale maonyo ambayo tumeambiwa pale. Tukiendelea kufanya hivyo, inamaanisha tuta face the second death ambayo inakuja, whereby tutaingia katika ile kifo cha kulia na kusiaka meno. Na ombi langu ni kwamba sisi wote tunajiandaa ili tukaweze kuurithi ufalme ambao ni wa Baba yetu. Kwa hivyo mpendwa, siku ya leo najua kwamba umebarikiwa, na tukazidi kuombeana hasa na kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, na najua kwamba tutaweza kuwa washindi. Kwa hivyo nashukuru mchungaji kwa ajili ya hilo neno. Wacha Mungu akazidi kubariki, akakuinue katika kiwango kingine. Kwa hivyo mpendwa, tunafika mwisho wa ibada yetu, na hasa tunazidi tu kuwahimiza ya kwamba tuzidi kuwa wavumilivu mpaka wakati ule ambaye Mungu anatarajia tukaweze kukutana pamoja tukiimba sifa na kutukuza Mungu kwa ushindi ambayo atakuwa ametupea. Kwa hivyo acha tuwe wavumilivu tukijua ya kwamba Mungu wetu anafanya kazi na iliyo mapenzi yake yatatimilika. Kwa hivyo ninachukua hii fursa pia nikaweze kuomba pamoja na wewe ili tukakamilishe hiyo sehemu ya ibada yetu. Acha tukaombe. Baba, katika tunasema asante kwa ajili ya ujumbe wako ambao ni ufunuo ambao umempa Yohana ili akaweze kunena pamoja nasi. Na huu ufunuo umetufikia siku ya leo, siku iliyo nzuri, kwa wakati huu ambapo wengi tunawaza ni mambo yapi ambayo yatatokea yetu, lakini maonyo tu ya kwamba tukaweze kujiandaa ili tukaweze kuurithi ufalme wako. Mfalme Majaribio na matatizo ambayo inaweza kutuandama katika maisha yetu isituongoze kutoka katika njia na upendo wako na neno lako. Wacha utukuke katika kiti chako cha enzi asubuhi ya leo, ni kwa sababu ya hili neno, na hili neno likatende mema katika maisha yetu, zaidi ya mno likatupe tumaini na tukaishi kuishi tukikutumainia wewe, maana wewe ndio kimbilio letu. Uinuliwe na upewe sifa katika pendo la Yesu, naomba na hata kuamini. Kaweze kubarikiwa sana.